Balla Conte bila, yani huo ndo sitaki kabisa yani kuona akiendelea kusalia na watapeli Yanga. Yani kama wamtumii ni utapeli tu. Yani huo mshahara wa nini?
Shukran sana. Nimejaribu kupitia katika peji yako ya Instagram, kuna baadhi ya taarifa ambazo nimekutana nazo na mara kadha umekuwa ukiziita taarifa sio tetesi. Taarifa niliyokutana nayo ni chapisho la wazi ambalo umeandika Andy Boyeli, Boka na Balla Conte wakalia kutikavu Jangwani.
Yeah.
Taarifa za hawa wachezaji wa Young Africans zimekaa vipi?
Nina tabia mbaya ya kusema kwamba mi waga sio mtu wa tetesi, of course. Ushaonaga mimi nasema sijui kuna mtu anawaniwa hapa, sijui atatarajiwa kutoa hapa, sijui nini. Ushasikiaga hizo mambo? Yeah. Nimejiridhisha kwenye eneo moja. Ninafanya kazi karibu na wahusika wengi wa Yanga, hata Simba, Azam, maeneo mengi tu, ila Yanga nina bahati ya kupata taarifa mara nyingi sahihi. Au nilio mention I say peke yao ndio wanaoondolewa, ila nimeandika kwamba Andy Boyeli, Boka na Balla Conte wamekalia kuti kavu. Kuti kavu sio lazima liondolewe, ila wapo kwenye wakati mgumu kwenye timu yao. Ukiangalia kwenye upande wa Boyeli ni wazi kwamba Boyeli ana ufinyu wa kupata nafasi ya kucheza, na ukitazama kwa uhalisia tayari Yanga wana washambuliaji wawili. Eneo la tatu nikitazama jinsi ambavyo kocha wao Pedro anavyoitumia timu yake, ni mtu ambaye anatumia striker huyu mmoja. Sasa nikiangalia Dube namba zake tayari aliyoyafanya kwenye ligi yetu, nikimtazama Dube nikiona msimu wake wa kwanza Yanga, ambao Yanga wenyewe walikuwa wamesuasua kabla ya kumuondoa Gamondi, akaja Ramovic, kaja Hamdi, lakini Dube amefunga magoli zaidi ya 14, ameassist zaidi ya mara 8. Sio kitu kidogo kwa mshambuliaji wa kati. Kumbuka kuna Mzize pia ambaye kwa mujibu wa rais wa klabu yao ambaye ni mjumbe wa mashindano ya klabu za, I mean mechi za wanaume Ulaya, FIFA of course, lakini vile vile ni mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika ASA, kwa maana ya Mhandisi Hersi Ali Saidi, alitamka kwamba mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa kwa klabu ya Yanga ni Mzize. Maana yake ni nyota wa muhimu tegemeo wa klabu ya nani? Wa Yanga na wa kutumainiwa. Na tayari una Dube ambaye ana namba nzuri, Boyeli ambaye amekosa nafasi. So wazi kabisa maisha ya Boyeli Yanga yapo hatiani watakapohitaji nafasi ya kuleta mtu ambaye ni wa lazima kwa nafasi ya kimataifa, hakutakuwa na kazi wao kufikiria kumuondoa Boyeli. Niko sahihi? Aka. Twende kwa Boka. Wana Kibwana Shomari ambaye amekuwa ana maisha ya kupendwa kwenye klabu ya Yanga, ambaye ana uwezo wa kucheza kulia na kushoto. Kwa tayari huyu ni faida kwa klabu. Mchezaji ambaye anaweza kucheza position zaidi ya mbili. Una Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, tunafahamu ukubwa wa Shabalala hapa nchini, na kipaumbele lazima atapewa zaidi kuliko Boka. Lakini unaye Israel Mwenda ambaye anaweza kucheza namba 2 na namba 3, na amekuwa ameingia kwenye mfumo wa Yanga kwa haraka sana. Lakini una urejeo wa Yao Kouassi Attohoula ambaye hakuwepo kwenye kikosi cha kilichosajiliwa sasa hivi cha msimu wa 25-26, Lakini ameongezewa mkataba wa miaka mingapi? Miwili. Manake tayari kuna future ndani yake na Yanga, ambaye ndio amekuwa na namba nzuri kwa kipindi kichache alichohudumu Yanga eneo la namba 2. Kwa hiyo tayari unaona kabisa Israel Mwenda na Yao Kouassi kule kulia lazima. Unataka kumuondoa, lazima upunguze beki ili ulete beki. Tayari unaye Kibwana Shomari ambaye anaweza kucheza kushoto kumsaidia Shabalala. Na tayari Boka sio mchezaji ambaye anaonekana ana utayari wa kuwa option. Ana utayari wa kuwa first 11. Mchezaji kama huyo sio kumuondoa kwake kwamba eti lazima awe ameshindwa kucheza. Unaangalia demand yake, unaangalia uwezo wake na mshahara pia ambao unamlipa ni mkubwa, lakini tayari unao watu wawili wakubwa, lakini unao mbadala ambaye Kibwana Shomari ambaye hana matatizo na watu. Kwa hesabu zangu ziliniambia Boka anaweza akaipisha nafasi ya kimataifa kwa nani? Kwa Yao Kouassi Attohoula. Haya, ukija kwenye ishu ya Balla Conte, eneo la namba 6 Yanga tayari wakati Aucho anaanza kuwa na majeraha walikuwa washaanza kumjaribu Duke Abuya msimu jana, na aliingia kwenye kikosi kwa haraka mwishoni msimu unatamatika akiwa na kiwango cha hali ya juu sana. Na tayari unaye Azizi Andambwile aliyeongeza mkataba wa miaka 2. Una Balla Conte ambaye watu wengi walitarajia makubwa, ambayo pengine una Balla Conte ambaye watu wengi walitarajia makubwa pengine kuja kuziba pengo la nani? La Khalid Aucho. Lakini ukiangalia kama una Balla Conte ambaye watu wengi waliamini anakuja kuziba pengo la Aucho, alafu una Azizi Andambwile ambaye ameonekana ana kiwango kinachotosha, future, umri wake, of course hata Balla Conte ana umri mzuri, lakini umemuongezea mkataba wa miaka 2, alafu una Duke Abuya ambaye tayari kashaanza kufanya vizuri. Kwa kuna ulazima wa kumpunguza namba 6 huyu mmoja. Haya, kwa hiyo mimi nikamweka pale. Of course kwa kumuondoa Aucho ambaye ni namba 6 kiungo bora kwa miaka hii 4 5 hapa nchini, afu unaleta mtu ambaye hachezi. Kama ni hivyo, kwa heshima hiyo basi bora tu Aucho angekuwa amebaki tu. Yaani kulikuwa na haja gani ya kumleta Balla Conte? Yaani very simple question. Yaani tusitumie nguvu. Watu watasema au unampenda Aucho. Okay, nimemuondoa Baka hapa. Boka I mean. Si ndio nimemrejesha Yao Kouassi Attohoula na nimekupa sababu. Nimekupa sababu za Kibwana Shomari kuweza kumsaidia nani? Shabalala. Kwa sababu amewahi kufanya hivyo Yanga ikicheza robo finali na Mamelodi Sundowns. Sio kama naeleweka. Yanga ilicheza finali ya USM Alger, kombe la shirikisho, Kibwana Shomari yupo kule. Sio kama naeleweka. So kwangu mimi pointi kubwa ni kwamba tija. Yaani tija ya kumleta Balla Conte ni ipi? Kama una Azizi Andambwile aliyekaa mwaka mzima mwaka jana akiwasubiri Duke Abuya, akiwasubiri kina Mohamed Amini, kina kumbuka una Abubakar Salum Sure Boy unaye. Una Azizi Andambwile, una Duke Abuya aliyeingia kwenye timu. Lakini namba 8 una Kouma, una Mudathir Yahya Abbas. Umeelewa vizuri? Lakini pia Dumbia huwa anarudishwa kidogo hapa. Lakini namba 10 kule juu wengi, Ekua, Pacome, Max Nzengeli, kule juu kumejitosheleza. Changamoto iko eneo hili la namba 6 na namba 8, lakini tayari Duke Abuya anaonekana ni mwiba, ushaenda kutibu lile jipu pale, ushatoboa. Yaani sikuona sababu ya kuleta mtu mkubwa kama Balla Conte kwa gharama hiyo na kumwacha Aucho ambaye tayari kama issue ni mechi kukupa nyingi, unaye Duke Abuya tayari anacheza. Kwa hiyo mimi naamini Aucho ilikuwa ni backup ya Duke Abuya kwa heshima ya Aucho. Yaani sioni sababu ya kuwa na Balla Conte. Yaani Balla Conte kaja kufanya nini Yanga? Nakuuliza swali wewe, tuongelee mpira.
Bila shaka bado hajawalipa kile kitu ambacho
Sio kuwalipa, amekuja kufanya nini? Kwa sababu Duke Abuya anakupa kila kitu. Ukihitaji acheze kama mkabaji anakaba balaa.
Man to man anacheza, zone anacheza, anatembea, anakuja kukupa faida ya assist na za goli. Si unanielewa vizuri? Ana shoot, ana penetrate, anaenda wide kushoto na kulia. Ana ni discipline, ana mapafu ya mbwa. Box to box ukitaka anacheza. Mudathiri tayari namba 8 miaka 4 Yanga. Niambie Balla Conte kaja kufanya nini?
Bila shaka amefeli.
Yes, Aziz Ki, I mean Azizi Andambwile katumika mechi 6-5 za awali na alikuwa na kiwango cha hali ya juu. Kwa ni backup nzuri ya Duke Abuya. Tena Mtanzania, tena future nzuri tu unaiandaa kwa ajili ya faida ya taifa. Balla Conte kaja kufanya nini? Yaani unamuondoa Aucho, Balla Conte wa nini? Kama umtumii. Yaani mimi niliamini imefika shida hapa kwamba sasa itakuwaje? Aucho wenyewe unga unga mwana, umri umeenda, majeraha sawa. Uliyemleta kaja kufanya nini? Yaani Balla Conte wa nini? Ndio nilichomuondoa kwenye kikosi. Kwa I say kwamba ni hao tu, inawezekana akaondoka Ekua. Nimeona watu wengi wameandika wengi. Sasa pale mimi ingejaa title yangu. Wengi tu I wish waondoke. Lakini sio Kouma. Kouma anatakiwa kubaki. Dumbia anatakiwa kubaki. Yes, lakini Balla Conte, matumizi yasiyokuwa sahihi ya malighafi ya Boka na Shabalala. Kwangu mimi I prefer Shabalala abaki, asaidiwe na Kibwana Shomari, ana urejeo wa Yao Kouassi, urejee kulia, atasaidiwa na Israeli, watasaidizana. Of course mwache Boka aende, ili wamwache Shabalala. Unajua pia mchezaji anaandaliwa kuanzia upstairs, eh. Shabalala ametoka kuwa nahodha. Shabalala ni key player. Shabalala ni mfalme, anajiona yuko nyumbani, ana uwezo. Shabalala amefanya vizuri kwenye ligi yetu miaka 8. Yes, wanasema ili kusimwache mtu awe comfortable sana, lakini mfanye basi ajione umempa ufalme. Unapomwekea Boka ndio ni kipimo cha mtihani, lakini kwangu mimi Shabalala akitulizwa akili anakupa vitu vingi sana uwanjani. Boka atakupa eneo gani zaidi la ushambuliaji? Yes, Shabalala anakupa vingi, akili, experience, anaweza ushindi, anaweza uongozi, ana kiu ya mafanikio, yani ni mtu ambaye mshindani. So to me Boka, Balla Conte bila, yani huo ndo sitaki kabisa yani kuona akiendelea kusalia na watapeli Yanga. Yani kama wamtumii ni utapeli tu. Yani huo mshahara wa nini? Kwa nini usimboreshe Duke Abuya na Azizi Andambwile tu ukachukua hicho kipande cha hela ukajaza pale? Kwangu mimi bora yani, au waongeze winga of course anayekuja huyo. Basi nadhani ndio nilikuwa nimelenga hapo.
Sawa.